Sasa tunaingia katika sehemu ya mwisho ya vitabu katika kozi hii. Bado tutaendelea na mafundisho ya namna ya kutafsiri, yani hermeneutics inaitwa kwa lugha ya kitheolojia, lakini hii ni sehemu ya vitabu vya mwisho ambayo tunaiangalia na ni nyaraka. Na nyaraka ni vitabu ambavyo ina ugumu wake na ina urahisi yake. Kwa hiyo tunahitaji kuangalia na kutofautisha, tunahitaji kufahamu namna ya kuelewa mafundisho ya vitabu. Vitabu vimeandikwa kama barua, kama mahubiri mara nyingi, kama mafundisho au maelekezo katikati ya mwandishi na watu wapokeaji, lakini hiyo haifanyi kuwa rahisi wakati wote wa kuelewa sababu na kwa nini anaandika kwa jinsi anavyoandika. Kwa hiyo kuna kazi ya kutosha kujifunza juu ya wapokeaji na pia kujifunza juu ya mwandishi na hiyo barua yenyewe, sababu ya barua na nini. Tutakwenda kuiangalia vizuri huko mbele. Wengi wanasema kwamba nyaraka ni rahisi kwa sababu haita hata kutafsiriwa, inaeleweka moja kwa moja. Na kweli tukiangalia sehemu mbalimbali, kwa kweli na mimi ninaunga mkono. Kwa mfano Warumi 3:25 na 23, wote wametenda dhambi. Haihitaji tafsiri, wote wametenda dhambi. Haya, rahisi. Warumi 6:23, mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti, manake ukiwa unatenda dhambi hautakaa pamoja na Mungu na hautapata maisha yale ambayo Biblia inaahidi. Waefeso 2:8 inasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema. Na kweli hiyo ni kitu ambayo kinaonekana wazi. Kwa hiyo baadhi ya mistari ni mepesi kufahamu, kuelewa na kuitumia bila kuifanyia kazi sana mambo ya utafsiri, mambo ya mazingira, mambo ya historia, kufahamu mambo mengi yanayokuwepo wakati wa ule walipokuwa wakiandika maandiko hayo. Lakini tukiangalia sehemu zingine, kwa mfano Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 25 na kuendelea, hapo Paulo anatoa mafundisho ya kibinafsi. Anasema kwamba hapa mimi ninatoa mashauri. Hivi maneno ya Paulo anapotoa mashauri anayosema kwamba ni ya mimi ninatoa mashauri, yana uzito sawasawa na neno la Mungu? Hapo kuna swali tunahitaji kufikiria. Pima, fikiria. Paulo ana uzito sawasawa na Mungu au ni lugha anayoitumia kwa kueleza kitu ambaye ameelewa kwa sababu anamfahamu Mungu? Na Paulo hapa anasema kwamba mimi ninakushauri usifunge ndoa, ni heri kukaa peke yako. Na anaeleza kwa nini. Na hiyo inapingana na mafundisho ya Biblia, sababu mara nyingi tunapoangalia Biblia, ndoa ni kitu kizuri, inaonekana katika Biblia. Hivi hapo sasa tufanyeje? Ipi kizuri? Okay, hapo tunaweza tukaanza kuelewa kwamba tunahitaji kufahamu kwa nini anaandika hivyo, si ndio? Kwa hiyo tunahitaji kutafsiri, tunahitaji kufahamu mazingira na kusudi ya mwandishi. Wakorintho wa kwanza na sura ya 5, pale anaongea juu ya kumtenga Mkristo kanisa, kwa sababu hiyo itamfanya atamani kurudi na atarekebika na atarudi ndani ya zizi tena. Leo kwa uzoefu wangu, na mimi ninaishi Sweden na nimeishi Afrika, na ninajua kwamba ukimtenga mtu kanisa, atakwenda kwa kanisa jirani akiamua, na pale watampokea kwa mikono miwili, au ataanzisha hata kanisa lake mwenyewe na atapata waumini wake na atakuwa mchungaji, na baada ya miezi michache mtakaa katika kikao pamoja naye. Ina maana kweli kumtenga mtu? Okay, tunahitaji kufikiria kutokana na mazingira tulionayo leo.
Hapo tunahitaji kufikiria, anasema nini hapo Paulo? Kuna nini ambayo anapenda kuonyesha hapo kusudi tupate fundisho? Katika Wakorintho wa kwanza sura ya 12 hadi 14 inaongea juu ya vipawa vya Roho Mtakatifu. Na ukisoma Biblia kuna sehemu inasema kwamba upendo utadumu milele, lakini vipawa vitapitwa na wakati. Na kuna wengine wanasema kwamba vimeshapitwa na wakati. Kwa hiyo vipawa vya Roho Mtakatifu havitakiwi kufanya kazi leo. Hapo wengi watapinga, lakini wengine wana msimamo huo. Tukisoma Wakorintho wa kwanza sura ya 11 na mstari wa pili hadi wa 16 inahusu wanawake kujifunika kichwa wakati wanapoomba na kutabiri. Na hapo tuna swali mbili. Kwanza, ni lazima kujifunika kichwa wakati unapoomba na kutabiri? Pili, ni kweli wanawake wanatakiwa kuomba na kutabiri kanisani? Na hapo kuna misimamo mbalimbali. Okay. Hapo tunaona kwamba tunahitaji kufikiria kwa nini anasema kama anavyosema. Kuna sababu ambayo tunaweza tukigundua tukijifunza zaidi juu ya mazingira ya wakati ule na historia ya wakati ule. Labda hiyo inaweza katuonyesha sababu na maana ya maandiko kama hayo. Tukianza kuchunguza na tukianza kuangalia maandiko, tunaona si kwamba inawezekana kufanya tafsiri mbalimbali, inafanywa tafsiri mbalimbali. Watu wanakuwa na misimamo mbalimbali kwa msingi wa neno moja. Mmoja anafikiria ni hivi, mwingine atasema ni hivi, na wote watasema kwamba mimi ninasimama juu ya Biblia. Tunahitaji kujifunza namna ya kuweza kupata ile njia ambayo inaelekea kuwa sawa juu ya utafsiri, juu ya maana ya mafundisho katika Biblia. Katika somo hili, katika sehemu ya nyaraka, tutakuwa tukifanya kazi ndani ya Wakorintho wa kwanza, hiyo nyaraka, na kwanza ina mambo mengi sana, lakini imekuwa ndio uchaguzi wetu. Kwa hiyo tutaitumia kama mfano wa namna ya kufanya structure na namna ya kusoma vitabu hivi. Na ukiangalia katika Biblia, Wakorintho wa kwanza si kitabu kikubwa sana, ina kurasa chache tu. Ngoja tucheki ni kurasa ngapi. Ina sura 16 na upana wake nafikiri unaweza kuona ni hivi tu. Ni kitabu kadogo tu, yani sijui saa moja nafikiri nusu saa mpaka saa moja hata chini yake utakuwa umeshamaliza. Na ninaposema kwamba ni vizuri kujifunza mazingira na historia na mambo mengi yanayohusu hiyo barua, ninasema hivyo kwa sababu kitabu hiki inaeleza juu ya Wakorintho wa kwanza. Hiki unaona upana wake, unene wake, ni kitabu kikubwa. Hii itaongea juu ya mambo mengi sana. Kila neno itakuwa inatafsiriwa, kila hali ya kihistoria, watu jinsi ilivyokuwa, Paulo nini na nini na nini, huku na huku, mwandishi mwenyewe alikuwa ni Paulo kweli au ni mwingine. Mambo mengi ambayo yanahusu waraka wa Wakorintho wa kwanza. Kwa hiyo kuna uwezekano wa kupata hizo information. Sasa utasema sasa, lakini hivi mtu mpaka unaandika kitabu kinene kama hiki juu ya kurasa zile chache, si utakuwa unatunga mambo yako? Tunapopata vitabu kama hivi, watu wanaangalia information ambayo ni ndani ya andiko, yani ndani ya yale maneno yenyewe, wanajaribu kuyafafanua kila neno kwa neno na kwa uangalifu sana kuangalia ni nini kinachofundishwa pale. Lakini kwa kuweza kuielewa pia wanaangalia wanahistoria, waandishi wa historia wengine walikuwa wakiongea vipi juu ya wakati huo na jinsi watu walivyokuwa wanaishi na jinsi watu walivyokuwa wakifikiri wakati huo. Na hiyo inatusaidia kufahamu waandishi, sababu zao za kuweza kuandika kama vile wanavyoandika, na inatusaidia kupata picha nzuri zaidi ya hiyo andiko na kuielewa vizuri zaidi. Kwa hiyo sisi tutakwenda kuangalia Wakorinto wa kwanza kidogo. Hatuipitii kwa undani kama nilivyosema mwanzo wa kozi hii. Sasa hivi tunapitia juu juu kupata zile zana za kutumia wakati tunakwenda kusoma vitabu moja kwa moja. Kwa hiyo utakaposoma sisi katika shule yetu hatutumii kitabu kinene kama hiki. Tunayo kitabu ambaye ni nyembamba kidogo zaidi. Lakini kuna vitabu, na hata hii inawezekana ni ndogo, zipo bila shaka hata kubwa zaidi, lakini hii ndio nilionayo mimi hapa nyumbani. Na unaposoma kitabu cha Biblia hapa chuoni, utapata pia commentary moja ya kuipitia ambayo ni kitabu kinachoongea juu ya kile kitabu cha Biblia unachokisoma. Ndivyo inavyokwenda. Okay, tuangalie jinsi nyaraka hizo zimeandikwa, maumbile za nyaraka za Biblia. Kwanza ni muhimu kutambua kwamba nyaraka zimetofautiana kiuandishi. Kuna nyaraka ambazo zinamwelekea mtu binafsi, kuna za watu wengi ambazo zinahusu wote, lakini zote zimetokana na dharura au shida fulani. Kuna haja ya kufundisha kitu, kuna haja ya kusema kitu. Kwa hiyo mwandishi mmoja anakaa, anaandika, anawapelekea watu barua ambayo ni ya mafundisho. Nyaraka ni barua ya mafundisho. Labda tu waraka kwa Filemoni, waraka wa Yakobo na labda Warumi ziliandikwa katika karne ya kwanza. Kwa hiyo zingine ni za zamani, zingine zinatofautiana pia kimuda. Halafu kitu kingine ambaye labda tunasahau wakati mwingine, sisi unajua katika Biblia yetu tunakutana na Injili kwanza, halafu tunakwenda kwenye nyaraka. Lakini mara nyingi nyaraka ziliandikwa kabla ya Injili. Injili ni mafundisho juu ya Yesu na mafundisho yake, ambapo nyaraka zilikuwa barua zilikuwa zinatumwa huku na huku na zilisambazwa wakati bado hata Injili inawezekana zilikuwa hazijaandikwa. Okay. Wakati mtu anapenda kuongelea juu ya shida fulani, wakati mwingine anachochea, anaongeza uzito, anajaribu kuonyesha wazi zaidi hiyo shida, na hapo atatumia lugha ambayo labda inakuwa kali zaidi au inakuzwa zaidi kusudi point yake ieleweke. Hivyo ndivyo ilivyo hata na mhubiri. Ukienda kanisani unasikiliza mahubiri, unapata mifano za huku na huku, saa nyingine anakupa kitu cha kuchekea. Hiyo yote inasaidia wewe kufahamu ile point ya yule mhubiri, na hata nyaraka zinatumia mbinu za namna hiyo. Zimeandikwa zamani, kwa hiyo zimeandikwa miaka karibu 2000 nyuma, mbali na wakati wetu. Zimejaa theolojia, zimeandikwa kutokana na sababu maalum. Hiyo yote inachangia ile shida ya kuweza kuelewa vizuri, kwa sababu ile shida yenyewe sisi hatuielewi kiundani. Ilikuwepo shida fulani katika kanisa fulani au mazingira fulani, na hao watu wanapokea barua kutoka kiongozi, na yeye anataka kuwaeleza kiwazi hivi. Wao unajua wana ufahamu mkubwa ya ile hali walionayo, na yeye pia anayo. Wewe na mimi tunapata ile barua tu, na wakati mwingine hatupati kila kitu, hatupati barua. Labda wao walimwandikia na yeye barua, lakini hiyo hatuna. Kuna mambo mengi sisi ambayo hatuyaoni na bado tunahitaji kufahamu. Wakati mwingine Mkristo wa kawaida anaweza kujisikia hahusiki na maswali mbalimbali yanayotiwa uzito katika maandiko. Labda utasema kwamba lakini hii mbona hainihusu mimi, sihitaji hata kufikiria hiyo. Hiyo inatokea wakati mwingine. Labda inaongea juu ya ulevi na wewe hujagusa hata siku moja. Utasema sasa hiyo itanihusu kweli? Ngoja niruke hapo mpaka amemaliza.
Inawezekana, lakini ilikuwa ni shida ya wakati ule, na kuna wengi ambayo wanahitaji kuisikia pia leo. Nyaraka zimejaa theolojia. Theolojia ni mafundisho juu ya Mungu, mafundisho juu ya imani yetu, mafundisho juu ya maisha ya Kikristo, lakini sio sheria, bali yanahusika na matatizo yaliyokuwepo katika mazingira yale. Kwa hiyo utakuta barua moja inahusu hili, nyingine lile, na kuna wakati ni kama zinapingana kwa namna fulani. Unaona hiyo? Na hiyo inaleta shida, sababu unajua inawezekana kuna tatizo fulani hapa, na hiyo inabidi uishughulikie kwa namna fulani tofauti na ile sehemu ya huku. Kwa hiyo hapo utasema kitu kimoja kwa sababu una address tatizo iliyoko hapa. Huku haipo, kwa hiyo huku utaweza kuongea kwa namna nyingine. Unaona? Na baada ya kutatua lile tatizo, inawezekana yale mafundisho ya huku yataweza kwenda huku. Ninaanza kukuchanganya? Haya, nafikiri yatakuja kuwekwa sawa, na utakapoanza kusoma vitabu shuleni au sehemu nyingine, utaona kwamba hayo ninayoyaongea leo yanaleta maana, na kila siku hata mimi ninapata mpya, ninajifunza mambo mengi mapya kwa sababu neno la Mungu ni hai. Na tuseme jamii ya wanatheolojia wako hai pia, wanafanya kazi. Kuna watu ambayo wamesoma, yani tuseme wao wanachukua Biblia, wanatumia lugha ya asili na wanaisoma kama vile wewe unavyosoma Kiswahili, na wanaelewa kila kitu, wanaelewa mambo mengi, wanajaribu kuangalia mambo ya historia, wanafanya utafiti huku na huku na huku na huku, halafu wanatuandikia vitabu kama hivi, na wewe na mimi tunaweza tukatumia ule ufahamu wao kwa kupata kuongeza ufahamu wetu. Saa nyingine tunaweza tukasikiliza. Leo ni rahisi sana, unaingia kwenye YouTube, unaingia wapi, unapata mafundisho na unajifunza juu ya ufahamu ambayo wameweza kuongeza katika siku zetu. Kwa hiyo hiyo yote inavutia na inaleta tumaini ya kwamba tutaweza kufahamu hata zaidi neno la Mungu linakuwa likiongea nini. Okay, bado tunaendelea, lakini ninapenda kufanya hivi vipindi visiwe virefu sana. Kwa hiyo ninamaliza kipindi cha hapa, alafu tutaendelea na kipindi kingine. Bado tuko kwenye nyaraka, bado tuko kwenye Wakorinto wa kwanza.